Natizama wasiwasi ukiniuliza maswali ambayo sina uhakika wa majibu yake. Maisha yananionyesha matukio na bado napingana na ishara zake. Mimi ndiye muumini wa muda, niliye nje ya muda kila muda, sijabakisha muda kwa hesabu zake. Pengine vibaya nimeutumia muda, na hata nilipokuwa kwenye usahihi wa muda bado nilikuwa nje ya dunia yake. Mimi ndo mfamaji ninayetangatanga, mganga nisiyeweza ili tatizo kujiganga. Ninazidiwa kwenye draft ambayo najua kulicheza vizuri. Kama najua ataniua, basi aniambie nikanunue sanda na manukato, maana maiti ya penzi langu itanukia vizuri. I mean, naumia huku nacheka na kufa huku na tabasamu, ili yeye asiumie zaidi. Vile nampenda, ingekuwa tuko kileleni, ningempa makoti yangu yote ili yeye asijepigwa baridi. Nataka afahamu kuwa nakupenda hadi mapenzi yanaona wivu. Wewe ndio ile divai ambayo imenilevya na still naungulika kwa maumivu. Am I crazy? Am I naive to believe kwenye amali kuwa hadithi yetu inaweza kuwa hadithi bora zaidi ya Laila Majnun iliyoandikwa kwenye vitabu vya Kadari? Kwa huyu mwanamke na kufa na mbaya zaidi hakuna anayejua how does it feel to crave for something that means everything na yet hauwezi kukichukua, kama mtego ambao hauwezi kujinasua, kama tatizo ambalo hujui namna ya kulitatua, kama ibada ambayo unahisi Mungu hajibu dua na huzunika na ikikifo, but yet napenda na ananiua.